Kutokana na kazi wanayofanya hakizidi zaidi ya bilioni 4 kwa mwaka, ili na wao wapate nafasi ya kuweza kuchangia pato la taifa, lakini kuwaondolea usumbufu kwenye maeneo wanayofanya biashara kwa kutozwa kodi kila siku, ambayo pia na yenyewe inaongeza mapato, inasaidia kupunguza mapato wanayopata kwa mwaka. Sasa vitambulisho vile vilipotolewa kwa wakuu wa wilaya, natambua kwamba kuna maeneo mengine utekelezaji wake sio mzuri, kwa sababu wako wengine wanalazimisha watu badala ya kuwaelimisha namna ya kupata vitambulisho hivyo. Yako maeneo wanapewa hata wale wajasiriamali wakubwa wenye pato la zaidi ya milioni 4, linawafanya na wao wanashindwa sasa kuchangia kulingana na biashara wanazozifanya, kwa sababu wao kwa kategori yao wanachangia TRA moja kwa moja, hawa kupitia vile vitambulisho. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa tena baada ya kuwa tumepata malalamiko kutoka kwenu waheshimiwa wabunge ni kwamba waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa watumie muda wao kuelimisha nani anapaswa kuwa na kitambulisho badala ya kutumia wakati mwingine nguvu au kwenda kulazimisha au kuwapa wajasiriamali wakubwa wenye mapato zaidi ya milioni 4 na kuondoa maana ya uwepo wa vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia Mheshimiwa mbunge, serikali tumeipokea hiyo. Tunaendelea kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watumie nafasi hiyo kuelimisha zaidi kuliko kulazimisha, na ni nani wanatakiwa wapate kitambulisho hicho ili kuwaondolea usumbufu wa kuwa wanatozwa fedha tena shilingi mia mbili, mia mbili, mia tano, mia tano kila siku anapoendelea kufanya biashara yake ya mchicha, maandazi, wala wanaokimbiza mahindi vituo vya mabasi. Watu wa namna hii ndio ambao Mheshimiwa Rais aliwalenga ili na wao waone uchangiaji wa uchumi, pato la nchi ni sehemu yao, lakini pia waendelee kufanya biashara yao bila kusumbuliwa ndani ya mwaka kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo niseme tu tumeipokea tena hiyo na tutaifanyia kazi zaidi ili kuleta utendaji ulio sahihi na wajasiriamali waweze kujitoa kuchangia kwenye nchi yao. Asante sana.
Mheshimiwa.